Nchini Sheikh Hemed Jalala amewaomba wanasiasa watakaopata nafasi ya kuzipeperusha bendera za vyama vyao katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu kuweka maslahi ya taifa mbele ili kuienzi amani na umoja uliojengwa na waasisi wa taifa hili. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu kuiombea amani nchi ya Palestina, Sheikh Jalala amesema wanasiasa hao wanapaswa kuzingatia kuwa Watanzania hawajawahi kubaguana kwa itikadi yeyote. Hivyo ni vyema kuzingatia amani katika mchakato mzima wa kupata rais, wabunge na madiwani.
Viongozi watakaoingia katika madaraka watambue ya kwamba Watanzania katika historia hawakujua kubaguana, hawakujua kutengana, hawakujua kupishana lugha. Watanzania wote walikuwa kitu kimoja. Waislamu na Wakristo wote walikuwa ndugu. Waislamu na Wakristo wote walikuwa kitu kimoja. Dini zao hazikufanya watengane, dini zao ziliwafanya washikamane na wakatengeneza taifa la amani. Atakayeingia katika uchaguzi atambue ya kwamba, atakayeingia katika uongozi atambue ya kwamba Watanzania wanaamini ya kwamba amani hii ni tunu yao, amani hii ndiyo chachu ya nchi yao. Kwa hiyo atakayeshindwa ajue ya kwamba ameshindwa, lakini iwe nembo yake kubwa ni amani na utulivu au wenzi.